Moja ya ishara katika ndoto ambayo ni nzuri sana, nzuri sana na inafaa sana, na utakapoota hiyo ndoto ifurahie, mshukuru Mungu kwayo. Na ndoto yenyewe tunasema kwamba ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona kwamba unakula asali, unalamba asali, au ukaona umefanikiwa kuchukua asali kwenye mzinga wa nyuki alafu ukapata ile asali, au ukaona unakunywa asali kwenye kikombe, kwenye mkono, lakini ni asali. Sasa ndoto ya namna hii ni ndoto moja nzuri sana kwa muotaji, pale ambapo anaota ndoto anaona anakula asali. Ukiwa unaota ndoto ukawa unaona unakula asali, tunasema hiyo ni alama moja nzuri sana kiroho, ni alama iliyobeba baraka na mafanikio makubwa sana kwa muotaji wa ndoto hiyo. Na tafasiri yake ni kwamba ukiota ndoto ukiona kwamba unakula asali, maanake unajulishwa wazi kwamba ndani yako kuna ustawi wa kupata afya njema, ndani yako kuna ustawi wa kupata mafanikio, ndani yako kuna ustawi wa kupata baraka na maongezeko makubwa sana. Kwa pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hii, ukiota ukiona unalamba asali au unakula asali, hiyo ni moja ya alama nzuri sana kiroho na inakuwa ni alama ya baraka kwa muotaji wa ndoto hiyo. Kwa pale ambapo unaota ndoto ya namna hiyo, shukuru sana Mungu kwayo, tukuze Mungu sana kwayo, kwa sababu ni ndoto njema, ni ndoto iliyobeba baraka, ni ndoto iliyobeba mafanikio. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyekuwa nazungumza nawe ni KUHANI SAMWELI YOSIA. Usiache kufollow account hii, kulike pamoja na kusubscribe. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana. Moja ya ishara katika ndoto ambayo ni nzuri sana, nzuri sana na inafaa sana, na utakapoota hiyo ndoto ifurahie, mshukuru Mungu kwayo. Na ndoto yenyewe tunasema kwamba ni pale ambapo ukaota ndoto ukaona kwamba unakula asali, unalamba asali, au ukaona umefanikiwa kuchukua asali kwenye mzinga wa nyuki alafu ukapata ile asali, au ukaona unakunywa asali kwenye kikombe, kwenye mkono, lakini ni asali. Sasa ndoto ya namna hii ni ndoto moja nzuri sana kwa muotaji, pale ambapo anaota ndoto anaona anakula asali. Ukiwa unaota ndoto ukawa unaona unakula asali, tunasema hiyo ni alama moja nzuri sana kiroho, ni alama iliyobeba baraka na mafanikio makubwa sana kwa muotaji wa ndoto hiyo. Na tafasiri yake ni kwamba ukiota ndoto ukiona kwamba unakula asali, maanake unajulishwa wazi kwamba ndani yako kuna ustawi wa kupata afya njema, ndani yako kuna ustawi wa kupata mafanikio, ndani yako kuna ustawi wa kupata baraka na maongezeko makubwa sana. Kwa pale ambapo unakuwa unaota ndoto ya namna hii, ukiota ukiona unalamba asali au unakula asali, hiyo ni moja ya alama nzuri sana kiroho na inakuwa ni alama ya baraka kwa muotaji wa ndoto hiyo. Kwa pale ambapo unaota ndoto ya namna hiyo, shukuru sana Mungu kwayo, tukuze Mungu sana kwayo, kwa sababu ni ndoto njema, ni ndoto iliyobeba baraka, ni ndoto iliyobeba mafanikio. Mungu akubariki sana, Mungu akutunze. Niliyekuwa nazungumza nawe ni KUHANI SAMWELI YOSIA. Usiache kufollow account hii, kulike pamoja na kusubscribe. Ninakutakia wakati mwema. Shalom shalom, Maranatha. Asante sana.